Kwa sasa moja ya habari kubwa sana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ni habari ya kifo cha mfanyabiashara na bilionea kutoka nchini Tanzania, ndugu Reginald Mengi, ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo tarehe 2 mwezi wa 5 ya mwaka 2019 na kutuachia majonzi na simanzi kubwa sana. Hii ni historia kwa ufupi ya ndugu Reginald Mengi ambaye alizaliwa mwaka 1944 huko Machame mkoani Kilimanjaro katika familia yenye maisha ya chini sana. Na kutokana na maisha haya ya chini, ndugu Reginald Mengi alikuwa akilala na ng'ombe. Reginald Mengi alipata elimu ya msingi na sekondari hapa hapa Tanzania, lakini alipofika kidato cha 5 alipata scholarship na kwenda kusoma ukarani nchini Scotland. Na baadaye akiwa huko Scotland alibadilisha mawazo yake na kutaka kuendelea na masomo yake ya kidato cha 5 na 6. Hii ikamlazimu akae Scotland kwa miezi 6 akiwa hasomi ili kumalizia muda ambao ulilipiwa na wadhamini wake. Katika kipindi hiki chote cha miezi 6 na kipindi chote cha masomo yake ya advance, yani masomo ya kidato cha 5 na 6, ndugu Reginald Mengi alifanya kazi mbalimbali kama vile kufanya usafi na kuwa kondakta wa daladala nyakati za mchana, huku nyakati za usiku akizitumia kusoma. Kwa maana hii, ndugu Reginald Mengi alichukua masomo yake ya kidato cha 5 na 6 kwa kusoma usiku tu, na mchana alikuwa akifanya kazi ili apate pesa za kujikimu, kwa sababu wadhamini waliompeleka nje ya nchi, yani nchini Scotland, walimpeleka kwa ajili ya kusoma masomo ya ukarani, naye akaghairi kusoma ukarani, akaamua kuendelea na masomo yake ya kidato cha 5 na 6. Baada ya kumaliza masomo yake, ndugu Reginald Mengi aliajiriwa katika kampuni itwayo PwC yenye makao yake makuu huko London. Alifanya kazi katika kampuni hiyo kwa muda wa miaka 9 na kufikia moja ya cheo cha juu kabisa katika kampuni hiyo. Baadaye alihamishiwa katika ofisi za kampuni hiyo zilizoko Nairobi nchini Kenya. Lakini kwa sababu alikuwa na matamanio makubwa sana ya kurudi nyumbani nchini Tanzania, alifanya kazi siku moja tu akiwa nchini Kenya na akatangaza kujiuzuru. Akarudi nyumbani Tanzania, na baada ya mwaka mmoja kampuni hiyo ya PwC wakamuita tena na kumwajiri katika ofisi zao zilizoko Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini baada ya miaka kadhaa, ndugu Reginald Mengi alijiuzuru kwa mara nyingine. Miaka ya 1980, ndugu Reginald Mengi alianza rasmi ujasiriamali na biashara yake ya kwanza kubwa ilikuwa ni kutengeneza na kuuza kalamu. Aliagiza malighafi na vifaa kutoka nchini Kenya na kutengeneza kalamu hizo yeye mwenyewe akiwa chumbani kwake. Baada ya muda, biashara hiyo ya kalamu ilipanuka na ilimuingizia pesa nyingi. Akaanza kuajiri na hapo ukawa mwanzo wa ujasiriamali na biashara kwa ndugu yetu Reginald Mengi. Mnamo mwaka 1994 alizindua gazeti lake la The Guardian, na mwaka 1995 alizindua kituo chake cha television kiitwacho ITV. Baadaye alifungua vituo vingine vya utangazaji kama vile Radio 1, East Africa TV na East Africa Radio, na baadaye Capital TV na Capital Radio. Vituo vyote hivi vipo chini ya IPP Media Group. Reginald Mengi ndani ya IPP ana kampuni ya kutengeneza dawa za meno na sabuni. Bila kusahau, IPP inajihusisha na biashara za madini kama vile shaba, dhahabu na uranium. Vile vile, Reginald Mengi alikuwa anamiliki kiwanda cha kutengeneza maji yaitwayo Kilimanjaro, ambayo ni moja ya maji bora kabisa nchini Tanzania. Ndani ya IPP kuna kampuni nyingine inaitwa Bonite Bottlers ambayo inajihusisha na utengenezaji wa vifungashio vya vinywaji na ndio watengenezaji wakubwa sana wa vifungashio vya vinywaji ambavyo vinatokana na kampuni ya Coca-Cola huko kaskazini mwa Tanzania. Reginald Mengi alikuwa ameanza kufanya uwekezaji wa dola milioni 100 za Kimarekani kutengeneza kiwanda cha madawa. Vile vile alikuwa mbioni kufungua kiwanda cha simu na kiwanda cha magari kwa kushirikiana na washirika kutoka nchini Korea Kusini. Kiwanda hicho cha magari kilipangwa kujengwa Kurasini jijini Dar es Salaam. Sasa ndugu Reginald Mengi ametutoka. Hatujui kama mipango hii itaendelea ama itaishia njiani. Vizuri havidumu. Mengi ametoa misaada mbalimbali kwa jamii ya Tanzania kama vile kusaidia watoto wenye uhitaji wa kufanyiwa upasuaji wa moyo. Zoezi hili alilifanya kila mwaka kwa kuwasafirisha watoto wao nje ya nchi kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Mengi amefadhili miradi mbalimbali ya maendeleo kama vile kusaidia watu wenye ulemavu, na miezi 6 iliyopita Waziri Mkuu wa Tanzania alimshauri ndugu Reginald Mengi kufungua taasisi kwa ajili ya kusaidia watu wenye ulemavu, na ndugu Mengi alifanya hivyo. Taasisi hiyo ina miezi 6 mpaka sasa. Rest in peace ndugu Reginald Mengi. Vile vile Reginald Mengi amesaidia kutatua changamoto ya ajira kwa vijana. Hapo hapo ikumbukwe kampuni yake ya IPP Group imeajiri watu zaidi ya 5,000 nchi nzima. Ndugu Reginald Mengi amesaidia kampeni ya kunusuru mlima Kilimanjaro kwa kusaidia kupanda miti zaidi ya milioni 20. Pia Reginald Mengi alisaidia kampeni za kutoa chakula bure kwa watoto mashuleni. Mnamo mwaka 2018 ndugu Reginald Mengi alizindua kitabu chake kiitwacho I Can, I Must, I Will. Watu wengi sana walihudhuria katika uzinduzi wa kitabu hicho, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kitabu hicho kimeongelea mambo mengi sana, na kwa mujibu wa Reginald Mengi alisema kwamba lengo kubwa la kitabu hicho ni kuwahamasisha vijana kuwa inawezekana kutoka katika wimbi la umaskini hata kama ulizaliwa kwenye familia ya kimaskini. Moja ya misemo ambayo ndugu Reginald Mengi alikuwa anapenda sana kuitumia ni huu hapa, na nukuu: "Nimekulia kwenye umaskini, lakini siku zote nimekuwa nikiona umaskini kama changamoto. Habari njema ni kuwa unaweza kuushinda umaskini kama uko tayari kulipa gharama. Gharama hiyo ni kufanya kazi kwa bidii." Reginald Mengi amekuwa akiutumia sana msemo huu. Na moja ya vitu ambavyo ndugu Reginald Mengi alikuwa akivipinga kwa nguvu zote ni usemi unaosema kwamba Afrika ni bara maskini. Siku zote ndugu Reginald Mengi amekuwa akikataa usemi huo na kusema kwamba Afrika sio maskini, bali watu wake ndio maskini na wamekuwa wakijiuza kwa wazungu kwa bei nafuu sana. Lakini tukiamua kuamka na kuwekeza kwa vijana, basi Afrika ni bara tajiri sana. Huo ni msimamo wa ndugu Reginald Mengi, na hili limedhihirishwa na yeye mwenyewe kwa sababu amezaliwa kwenye familia ya kimaskini sana, lakini ameondoka duniani akiwa ni bilionea mkubwa sana barani Afrika. Mwaka 2013 Forbes walitangaza utajiri wa Mengi kufikia thamani ya dola za Kimarekani milioni 56 na kumweka katika nafasi ya 34 katika mabilionea wa barani Afrika. Rest in peace Reginald Mengi. Na mtazamaji wangu, endelea kukaa karibu na chaneli hii ya JW Info, na punde tutaelekea msibani na tutakuletea kila kitu kinachoendelea kwenye msiba huo. Usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana, na wewe ambaye hauja subscribe, naomba nikukumbushe, gusa subscribe button, hayo maandishi mekundu hapo chini, itatokea alama ya kengele, unagusa kengele hiyo pia, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante kwa kutazama na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.